Mimi huwa mnanifurahisha sana. Kwanza nianze watinda hata watinda hata, na mbona wale wako huko nyuma mjafurahia? Habari zenyu nyote, habari zenu tena. Mimi wakati party leader yangu aliniambia hakuna wageni kutoka Kitui, ingawaje leo ni siku yangu ya Sabato, nilisema lazima nitafika kidogo ili tuwasiliane, niwaone nyuso, kwa sababu mimi nikiwaonaga kila mara nasikia kama nimejawa na furaha. Nimefurahi sana kuwaona. Kwa wale wenzetu ambaye hatujai kutana, mimi naitwa Omondi K'Oyoo, mimi ndiye katibu mkuu wa chama cha National Liberal Party, chama kinachoongozwa na mtoto yenyu na kijana yenyu Dr. Augustus Kyalo Muli. Kwanza nimefurahi
Wacha tusaidiane kidogo ndio tupate kitu. Thank you, thank you. Wapi makofi kwake?
Kwanza nimefurahi sana kwa siku ya leo. Wakati niliingia hapa nikapata kama kulikuwa na huduma kidogo ya kusifu Mungu. Inamaanisha wale ambao wanajua kusoma Biblia, kitabu cha Amos 3:3 inasema watu wawili hawezi tembea pamoja kabla hawajakubaliana, sivyo? Ndugu zanguni, my sisters, brothers, my shemeji wangu wenye wako hapa, hii safari ambayo tumeanza leo ni tuombe Mwenyezi Mungu aanze na sisi na Mungu ndiye amalize na sisi. Sio safari rahisi, lakini itahitaji kila mmoja wetu ambaye ako katika hiki nyumba. Unajua nyinyi, najua Augustus hapa ni kijana yenyu. Mimi muda kidogo nimekaa naye hapa Nairobi, hamjui huyu bwana mzuri. Na party leader, mimi nakuombea hawa watu wetu wakiwa vile wamekuja na roho safi, tukamilishe hii safari vizuri. Mkutano ingine nafasi sasa unatuita, tunaenda ni mkutano ya kufanya sherehe Dubai tukishashinda kiti, si hapa Kitui tena. Si tunataka kwenda Dubai. Unajua, kwanza wacha nitambue wale wenzetu ambaye tuko nao hapa. Msichana wetu hapa Jemima amewaongelesha, huyu ndio National Organizing Secretary wa chama. Mpigieni yeye makofi jameni. Unajua wakati ofisi ya registrar, msajili wa vyama, walikuwa wanaangalia zile vyama, wakasema chama cha National Liberal Party ndio chama moja ambaye imeenea sana nchini Kenya, na kama kuna watu walichukua nambari moja katika registration ilikuwa Kitui County. Mjipige makofi. Kwa sababu ya hiyo mimi nashukuru Jemima pamoja na party leader na nyinyi nyote ambaye mliamua ya kwamba chama ni National Liberal Party. Kwa hivyo mnajua slogan yetu, nikisema NLP unasema maendeleo kwa wote, sivyo? Na nikisema maendeleo kwa wote unasema NLP, sivyo? Na nikisema harambee unasema NLP, sio? Harambee! Harambee! NLP! NLP! Maendeleo kwa wote. Very good. Sasa nyinyi naona mmeanza kuwa wanachama kamili. Mnajua vizuri sana inaitwaje party leader? What do you call this? Hii inaitwaje? Hii ngumi ambayo iko above the head. Hii ndio inakuwaga nini yetu, eh? Ukisema NLP unaweka ngumi hivi. Si ukiweka hivi ni kama unataka kupiga mtu, si hatupigi watu. Sasa weka hivi juu. Correct, works hivi. Hii inamaanishanga power. Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Lakini si power ya wale wengine, si ndio? Haya, kwa hivyo nikisema NLP unafanya hivi, ukisema maendeleo kwa wote, sivyo? NLP! NLP! Maendeleo kwa wote. Maendeleo kwa wote. Harambee! Harambee! Asante sana. Kwa wale viongozi ambao wako hapa, nilikuwa nimeanza na Jemima. Hapa tuko na mtoto yenyu Gen Z, hapa anaitwa Magdalene Mutui. Magdalene, simama tafadhali, wenzao watuone. Magdalene ndiye anawakilisha wamama kwa chama. Sasa kama wewe ni msichana Gen Z ama wewe ni mama na Magdalene hajakufikia, inamaanisha fanyi kazi mzuri. Sasa mtachukua namba yake. Mwingine tuko na yeye hapa ni Beatrice mwenye amesimamia special programs. Beatrice ako wapi? Beatrice ako hapa.
Tunaona Daktari Augustus anatambua Gen Z na anajua uongozi wa nchi inatakana ikuwe kwa mkono ya wa vijana. Sasa Beatrice ako na sisi hapa, yeye ndiye amesimamia huduma ya special programs. Yule mwingine ambaye tuko naye hapa ni Festus Mulatia mwenye amesimamia idara ya communication. Festus ako hapa. Makofi ya kilo kwake. Alafu huyu ndugu yenu sasa mnajua yeye vizuri sana, si ndio? Huyu anaitwa David Mutio. David Mutio, unaona vile tuko hapa, yeye ndiye alikuwa amekuja hapo nyuma 2 weeks ago akahakikisha ya kwamba hapa ni pazuri, inatoshana na sisi na kila mtu atakuwa na security ya kutosha, hakuna mtu ataguswa. Si amefanya kazi mzuri? Si tuko salama hapa? Hiyo ndio kazi yake kwa chama. Wenzangu, halafu hapa tuko na Emmanuel, huyu kijana yenu mnajua vizuri sana. Kwa hiyo siku hizi amekuwa Mkamba. Emmanuel ndiye amesimamia mambo ya pia department ya communication. Wenzangu, hii si siku ya chama. Hii ilikuwa siku yenyu, tupige gumzo, tusemezane, tuongee na mtoto wetu na party leader wetu Dr. Augustus Muli, tuone vile tutasukuma hii gurudumu mbele ili tupate yale malengo unaofaa, sivyo? Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie kitu kimoja. Kama katibu mkuu wa chama cha National Liberal Party, I am here to confirm to you that hii chama inaongozwa vile inavyofaa na Daktari Augustus Muli, na hakuna wakati yeyote mtasikia jambo lolote ambayo inawaharibu masikio. Najaribu kusema hivi, kama Daktari Augustus Muli ametuambia hiyo ndio mwelekeo wa chama, tutafuata huo mwelekeo. Unaona vile vyama vingine ziko na vurugu, si ndio? Hakuna mtu yeyote ambaye anataka kuingia kwa chama ambayo kuna vurugu. Hakuna mtu yeyote, kama nimeona aspirant wako hapa anataka kuingia kwa chama yenye haujui kama kesho mnaenda kumaliza safari ama hiyo safari mnaenda kumezwa hapa katikati. Si mmesikia kuna vyama zingine zinamezwa? Sisi tunataka kuhakikishia kama chama, the party is solidly behind Dr. Augustus Kyalo Muli and his candidature and the directions and the policies that he shall give. That is what the party will follow. Wanasemanga saa zingine heri ukuwe na marafiki wawili wa ukweli kuliko kukuwa na marafiki 10,000 wa uongo, sivyo? Ndugu zangu, mimi nawaomba, iwapo unasikia kama kuna kitu imekukunjia kwa moyo wako, Kiswahili saa zingine inanichanganya, nitakuomba kwa heshima ya juu sana, tafadhali tumshike Dr. Augustus Muli mkono. Mnajua hapo nyuma nilikuwa nasema nyinyi hamjui huyu bwana. Wakati alikuwa amenyang'anywa kiti chake ambaye alipigania ya IEBC, si mliona president na Raila alimuita? Ama mkuona? Mbona mmekasirika sasa? Mliona aliitwa? Mliona kama baba mwenyewe alimuita mpaka Addis Ababa? Ama hamkuona akienda Addis Ababa? Wakati aliitwa Addis Ababa, akaambiwa ya kwamba wewe sasa wachana na hii kiti, tunakupatia waziri. Daktari Muli hapa alinishangaza. Alisema yeye hataki waziri kwa sababu yeye anataka haki. Ile kiti ambayo atataka ni ile kiti ambayo atapewa na wananchi. Kwa sababu ile kiti kama umeshapewa, unaambiwa sasa wewe nyamaza. Kuna swali aliuliza serikali. Hii muda yote hii ulituahidi 1, 2, 3 utafanyia watu wa Kitui. Mbona haujafanya? Akaambiwa wewe sasa, kwa sababu sasa umekuwa ukiuliza yale maswali, wacha tukupatie uwaziri alafu uachane na hii mambo ingine ya IEBC. Yeye alisema hataki waziri, ile kitu alikuwa anataka ni haki yake na watu wa Kitui wapewe haki yao kulingana na sheria. La mwisho, kuna kitu inaitwa International Organization of Libertarian Political Parties. Hiyo ni muungano ya zile vyama kubwa kubwa kule Marekani na kule Europe na kule Asia. Wiki mbili iliyopita huyu kijana yenu alikuja akachaguliwa kama chairman mwenye anasimamia Afrika mzima, kusimamia hizo vyama zote. Sasa wenzangu, wazungu walikuja wakakutana na huyu bwana wiki mbili peke yake, Akaambiwa, "Dr. Augustus, hebu leta maono yako ile ambayo uko nayo na watu wa Kitui." Akasema maono yake. Wazungu wakafurahia, wakasema ya kwamba kwa sababu yale maono mazuri uko nayo, tutakuweka sasa wewe ndio ukuwe mwakilishi wetu. Alichaguliwa na alipigiwa kura. Wazungu wakampigia kura wakasema ya kwamba sasa wewe ndio utakuwa mwakilishi wetu wa Afrika. Hiyo inajaribu kusema ya kwamba iwapo mtashika yeye mkono na apate ile kiti ambaye anahitaji, inamaanisha hata wale ma investors wale ambao wako kule nje wataweza kufika Kitui ili tusaidiane sisi zote pamoja, tuinuane kiuchumi. Kwa hivyo wenzetu, mimi namaliza kusema ya kwamba Mungu ambaye anajalia watu atujalie sisi zote na tutembee kwa mambo ya roho. Tusiwe watu wa kusema mambo ya mdomo ama mambo ya ulimi, na mambo ya roho ni tofauti. Nikifikia hapo, Bwana Party Leader, all the officials present and the great people of Kitui Central, you are the greatest ambassadors of this party. Chama sio chama bila nyinyi. Unaona wale wengine sasa hivi wameshtuka kwa sababu walikuwa wanajua watu wa Kitui wakiambiwa ni left ni left, lakini round hii wameshtuka kwa sababu wamekuja kupata ya kwamba watu wamekundengetuka ama ni kufanya nini? Watu wamerevuka, si ndio? Kwa sababu mnajua mambo ya maendeleo na mnajua ya kwamba unataka uongozi bora ndio itafanya watu wakuwe na maisha mema. In absence of good governance, my brothers and sisters, inamaanisha haya mambo yote tunafanya hayatakuwa yanatusaidia. Kwa hivyo, party leader, with a lot of tremendous respect, I want to congratulate you and I want to thank your members. Wewe unajua wakati ripoti ilitolewa kwa vyama zote zimesajiliwa nchini, walisema tu Kitui peke yake ndio ilisajili watu wengi sana kwa chama, na hiyo chama waliingia katika National Liberal Party. Thank you. So brothers, naomba and my sisters, naomba haya mambo yote mimi niwaachie kwa hapa, na nikiwauliza, nilikuwa najaribu kuangalia the statistics ya Kitui Central Constituency. Mko only wapiga kura 77,000. 77,000 kwa hii nyumba, mimi nikiskana haraka haraka naona kama tunakaribia 160 people ama 170. Inamaanisha kama tunaweza chukuliwa hii jukumu kwa roho yetu na tuseme hii ni project yetu, ni rahisi sana tufanye hii kazi ikuwe rahisi bila kusumbuana sana, sivyo? Kwa hivyo mimi nitawaomba, iwapo tutatoka kwa hii mlango, ndugu zanguni, tushikane mkono, tusaidie Muli, tusaidie Kitui Central, tusaidie Kitui County, tusaidie Ukambani na tusaidie Kenya. Mwenyezi Mungu awabariki.
Makofi jameni ya SG, makofi mazuri. Zelele sio bali wendete, zelele. Asante. Our party leader,